Mpaka siku za uzito zinakaribia kufika, ambayo ni jana, tukawa tunaona wale watu ambao hawatutaki kuhusiana nao wamefika pale kwenye kupima uzito kinyume na makubaliano yetu. E bwana, ili swala nyinyi mlilikataa na mkaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hichi kitu sio kweli na sasa hivi iko hivi, likoje? Akasema ni kweli hawa watu hawana nafasi. Mpaka siku ya pambano akawa anakataa. Umeona? Hawa watu hawana nafasi, na ambacho nataka kukifanya mimi nasubiri wakimaliza kupima uzito. Kuna trick naitengeneza, trick ambayo wale maboksa wakienda kupima afya, vipimo vyao vya afya vitaonyesha kwamba afya zao haziruhusu wao kupigana. Kwa hiyo tutafuta mapambano yao kwa staili hiyo. Lakini mimi akili yangu ikaniambia kwamba hawa wanataka kufanya hivi ili mimi nipime uzito. Kesho nikija ulingoni nikiona wale watu wamepanda na mimi nitakataa kupanda, watanichafua mimi kwa sababu itaonekana kama pambano ulikuwa ulitaka, kwa nini jana umekubali kupima uzito?
Na hilo ndo swali kubwa kwa watu.
Akili yangu mimi ikawa imekataa hapo. Kuna watu nawaheshimu sana kwenye kamisheni ya ngumi, wakawatumia wale watu waje kuniconvince mimi, nikamwambia hili jambo kama nalifanya imani yangu iko kwa Mungu na wewe wanihakikishia. Asema nakuhakikishia. Unaona? Tukakubali sisi kwenda kupima uzito pale. Baada ya hapo tunataka tuone kikao, maana walisema baada ya kupima uzito kutakuwa na kikao. Unaona? Baada ya kupima uzito tumechanguka. Kikao mbona tukione na mwendelezo wa jambo likoje? Tunawapigia simu viongozi tujue nyinyi ndio mlikuwa wadhamini wa haya maneno, tumefikia wapi? Viongozi wasema bwana sikiliza, wewe kama una cha kufanya fanya, pale ushauzwa na hakuna ambacho kitabadilika na maboksa wote watapigana kinyume na utaratibu ambao. Sasa promoter alinipa wasiwasi kwa sababu kwanza wanatuhuma za kula hela za maboksa wakati wa nyuma, lakini pili ilitakana sisi tuende katika makubaliano yetu kama ambavyo tulikubaliana nao. Kwa kwanza nikawa nataka kama nitapanda ulingoni, na maana kila tulichokubaliana nipewe kabla sijapanda ulingoni, kwa sababu ni watu wa kubadilika muda wote, anamtaja Mungu lakini ndo mtu ambaye amegeuka. Tuna voice ambazo za maongezi tumezirekodi, nafikiri hizi tunaweza tukazitumia kama tutafika mahakamani. Ingekuwa sio rasmi ningeziweka hapa mkasikia namna alivyokuwa anajiapiza kwamba hili jambo halitawezekana na baadaye lilivyokuwa. Sasa nafikiri alinichukulia poa kwa sababu alikuwa hajui kama nina misimamo namna gani, na nafikiri alinichukulia kwa utoto kama ambavyo utu uzima wake anaona anaweza kunizaa, basi anaamini anaweza kunicontrol juu ya kila kitu.